Unasikia sasa the US government iko na kitu inaitwa Bureau of African Affairs, na Bureau of African Affairs finally sasa mazee imeamua kuitisha investigation, imeamua kuitisha upelelezi kwa watu wa TZ ijulikane akina Boniface Mwangi na Agatha, ule activist mwingine wa pande ya Uganda, ni nini iliwahappenia now that inasemekana kuna torture. Shida yangu tu na watu wa US ni ati wameandika in English hiyo statement yao. Sasa sijui kama Watanzania mazee hiyo news wataielewa ama namna gani. Okay, wachana kwa kapart. Sasa hebu nikuulize, wale maactivist wenye wametorturiwa hapa hivi ni wa Kenya, alafu hiyo mwingine ni wa Uganda. Serikali ya Kenya mbona isiitishe investigations? In fact, kwanza wale wenye wanakaa wanaongea wenye wako ndani ya serikali ya Kenya wana applaud ile serikali ingine sababu ya kutesa mtu wa nchi yake. Ukienda pande ya Uganda, Uganda hata wabongi kabisa kabisa kabisa, hiyo story hata wasemi anything kuhusu violation of human rights. Lakini mazee, hebu sikia the US government sasa mazee, wale ndio enemies wetu now that tunasemanga tuko na enemies huko hivyo nje, ama sisi wenyewe hapa tu Africa ndio ma enemies wetu? Black people si ndio tunatesana, si ndio? Aya, sikiza mazee kitu the US government imekuwa inasema. We are deeply concerned that kuna mistreatment ili happen kwa two East African activists. Huyo sasa ni Boniface Mwangi na Agatha. Agatha sasa ni yule wa pande ya Uganda. Agatha aliachiliwa a day after vile Boniface Mwangi aliachiliwa. Boniface Mwangi alitupwa pande za Ukunda. The same thing to pia huyu activist, yeye pia alitupwa pande za country zao. Huko hivyo ndio penye pande ya country yake Uganda, huko ndio penye watu wake na familia walikuja wakamchukua, of course wampeleke hosi na hizo vitu zote. Na ujue sasa Agatha ni mzii, amekuwa recognized hadi na gava ya US kama activist. Yani huyu si mtu anabahatisha kitu anafanya, like hii ni shughuli yenye huwa anafanya. Sikiza tuendelee na kitu yenye the government ya US inasema. Tunataka investigation immediate, full investigations zipigwe kwa zile allegations zenye ziko za human rights violation. Unacheki mpaka hata mwenye Boni alikuwa anabonga akikuwa airport, alisema ati mimi niko sawa, nimetoka. They did very horrible things. Wewe unasikia mpaka adjective yenye Boni ametumia, very horrible things to me. So yeye nimekushow alitoka ndio Agatha akatoka. Sasa Boni alikuwa anasema aje that anaomba tu Agatha ako poa mahali penye yako juu zile vitu amefanyiwa uanga ni mambo mbaya, unanipata? Sasa mazee, the US government ikimalizia inasema aje that inataka wale watu wote wenye waliviolate human rights ifike mahali mazee washikwe, unacheki, washikwe. Sasa mbona the US government ndio inaweza kuwa inatetea wasee mazee, na sisi pia Kenya tuko na Kenyan government, kuna Ugandan government. Hizo governments inakaa ni kama zina support ile government ingine juu ya kufinyilia watu, ama ni namna gani mazee? Na ukianza kuangalia ile njia yenye wenzako wako juu, ukiuliza wale watu wamekwanga wakibonga, ukisikiza mtu kama Oscar Sudi akiweza ulizwa kama Kenya ikuwe kama TZ atakubali. Ukiuliza mtu kama Faruk kama Kenya ikuwe kama TZ atakubali, sababu Faruk na Sudi mazee wako on record wakisemanga Mama Samia Suluhu, watu wakikuja kukusumbua tena uwafunge. Unacheki, na bado Faruk na yeye the same thing bado. So sijui mazee ni namna gani, acha tuone kama indeed US ikiingililia kuna investigations zenye zitafanywa, sababu so far so good. Hata niliona Martha Karua pia alienda akaandika akaambia watu wa Africa Union kuna vile ule Mama Samia Suluhu anatesa watu. So sijui mazee itakuwa ni namna gani, but so unajua mazee, mahali penye mpira kubwa iko mazee ni kwa watu wa TZ, hata wakiendanga kufanya election zao tujue kama indeed watarudisha Mama Samia Suluhu. Unajua hao wanaweza kuwa poa na yeye, alafu sasa sisi tukiwa nje ndio tunashangaa namna gani. Wewe ushaionanga couple mazee, unajaribu kuambia ule dem wachana na huyu boy, ama huyu boy wachana na ule dem, lakini saa dem ama boy anakuambia huyu kitu au nipatianga, wewe huwezi jua. Big up mazee watu wa Tanzania.